Sababu tumempokea mgeni mdau wetu kwenye masuala ya elimu. Aliposikia kwamba sisi tupo hapa kwa ajili ya kujiandaa kwenda Tabora, akaona na yeye aje alete mchango wake japo kama kusapoti mkoa. Kwa hiyo na sisi tukasema hapana shida, tunamkaribisha sana na tunashukuru sana kwa mchango wake. Kwa hiyo vifaa hivyo vinavyoonekana hapo mezani ndivyo mchango wake anao tukabidhi mchana wa leo.
Ili mwende mkafanye vizuri, lakini pia muende kule mkatangaze kwamba sisi tuna mdau wetu Nyulikila Investment ameweza kutusapoti katika safari yetu. Hii ni kuwatia moyo, mwende mkafanye kazi vizuri, mkacheze vizuri, mkawakilishe vizuri kwenye hayo mashindano ya kitaifa. Lengo letu na mategemeo yetu makubwa, tunawatia moyo mwende mkafanye vizuri, mrudi na sifa ya mkoa wa Ruvuma, mrudi hapa Ruvuma mkijivunia, na sisi wadau wenu tujivune kwamba vijana wetu mmekwenda mmefanya vizuri katika yale mashindano. Sawa wanangu? Lakini pia mkirudi huko mashuleni, maana najua mmekuja mkoa mzima wa Ruvuma, si ndio? Mmekuja wilaya zote. Basi mkirudi huko kwa walimu wenu, mnawaambia sisi tulipokuwa kule mkoani, tulipokuwa tunaondoka tunakwenda kwenye mashindano Tabora, kuna kampuni inaitwa Nyulikila Investment wanaotuleteaga vifaa vya masomo ya physics, chemistry na biology. Walitupatia mpira wa netiboli, walitupatia mpira wa football, walitupatia na jezi, pia walitupatia na maji ya kunywa njiani.
Kwamba tunashukuru sana, tupo pamoja naye.